Karibu sana popote pale ulipo. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Santiago Bernabeu, ligi kuu nchini Hispania maarufu kama La Liga. Mimi Tagato James Tagato atakuwa sote kwa dakika zote 90 kwa kwanza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni Real Madrid dhidi ya Las Palmas. Anapita kwa kasi akijaribu kuchambua. Fabio Silva ameiweka upande wa pili kwake Sandro. Tazama sasa, weka cross ndani. Oh! Naam! Mapema mno umepigwa mshale wa chuma, umewaumiza watu. Fabio Silva ametumia sekunde kadhaa tu mapema kuwatanguliza Las Palmas. Hawaamini Real Madrid wakiwa bado wana hangover za mchezo, ni kama walikuwa bado wana hangover za Christmas na mwaka mpya. Wamekumbushwa kuwa ligi imeanza. Alipita kwa kasi Alberto akaiweka cross, pasi ile ikaenda kwake Sandro. Tazama cross ilichongwa ndani, Fabio Silva akafanikiwa kuweka bao lake la sita msimu huu. Staili namna yake, Courtois haamini, nyavu zimeupokea mpira akibaki akiwa anashangaa. Ni mpira na shambulizi la mapema ambalo limewatanguliza Las Palmas. Real Madrid wako nyuma sasa, hawaamini kile ambacho kimetokea. Macho kodo yamewatoka. Alijitahidi sana Courtois, lakini wapi, ni mshale ulioingia wakiwa bado hawaamini amini hivi. Real Madrid wako nyuma sasa, wakati Las Palmas amefanikiwa kuweka bao, ni bao la sita kwa Fabio Silva akifunga mabao manne kwa kutumia miguu yake, lakini amepiga pia ana bao moja kwa kutumia mkwaju wa penalty. Tu katika kisanduku amewekwa chini. Carlo Ancelotti sasa amenyanyuka kama kaida yake, atafuta Big G. Ni utaratibu wa kawaida ambao ameuzoea mara zote, utamuona mzee wetu Jude Bellingham aliweka mpira kwa utaratibu sana. Rodrigo de Goes likwenda kufanya madhambi Sandro Ramirez, nyota ambaye amepika bao la kwanza la Las Palmas. Shetani na malaika wote malaika, ndicho ambacho amekifanya Sandro Ramirez, akifanya jambo jema na baya kwa wakati mmoja ama katika mchezo mmoja. Ni yeye Kylian Mbappe nyuma ya mpira katika michezo yake 17 aliyocheza na mabao 10, akiwa amehusika pia katika mabao 12, kwa maana akipika mawili na kufunga 10. Lakini msimu huu kwenye issue ya penalty mambo hayajakaa sawa sawa kwake. Acha tuone hii itakuwaje. Ni yeye dhidi ya Jasper Cillessen. Kylian Mbappe Rotini dhidi ya Jasper Cillessen, atafanya nini? Haya, 1 2 3, Kylian Mbappe! Simple as that. Rahisi kama hivyo ambavyo umetazama, ni kama mchezo wa kusukuma kete tu, ndicho ambacho amekifanya. Alikwenda upande mwingine Cillessen, yeye akaupeleka mpira upande mwingine. Kylian Mbappe Lotini amefanya kile ambacho mashabiki wengi wamefika katika uwanja wa Santiago Bernabeu kushuhudia. Amewanyanyua mashabiki wa Real Madrid. Kauli yake mdomoni, kama unatazama vyema utaona anasema vamos, ikiwa inaashiria kuwa twende kazi, shughuli bado inaendelea. Real Madrid 1, Las Palmas 1. Na ucheza mpira Kylian Mbappe bado, Lucas Vazquez, Brahim Diaz anashangilia, lakini anasema kazi yote imefanywa na Lucas Vazquez la Capitano. Anaonyesha ishara kuwa kazi yote ile yote ambayo ameifanya yeye kwenda kumalizia imefanywa vyema sana na Lucas Vazquez. Mwenyewe anasema sio mimi, tazama safari ilianzia hapa, ikawekwa kwake Valverde, akaisogeza tena akitafutwa Kylian Mbappe, pasi nzuri sana ile ikafika kwa Kylian Mbappe kidogo kwake Dani Ceballos, alitafutwa katika nafasi. Jaribio la kwanza la Kylian Mbappe akakataa vyema Jasper Cillessen, lakini mpira wa pili Lucas Vazquez bila uchoyo bila noma akamtazama aliko Brahim Diaz na kuiseti mali. Hili linakuwa ni bao lake la tatu msimu huu Brahim Diaz, lakini imekuwa rahisi mno kutumbukiza mpira katika wavu kwa kazi ngumu aliyoifanya Lucas Vazquez, na mwenyewe anakubali akiwa anasema kazi yote aliifanya Lucas Vazquez. Amefurahi Carlo Ancelotti wakipeana tano katika bench, mwenyewe anasema sio mimi, Sio mimi. Kama mna shida basi nendeni mkazungumza na Lucas Vazquez. Shughuli yote aliifanya yeye, yeye amekwenda kumalizia tu kazi hiyo ikiwa imefanya na Raul Asensio. Brahim Diaz akiutumbukiza mpira katika wavu. Bao la pili, lakini linakuwa ni bao la tatu kwake msimu huu Brahim Diaz, na anakuwa miongoni mwa wale wachezaji ambao wamefanikiwa kufunga. Federico Valverde, Rodrigo wameichukua mali katika transition sasa. Oh, Kylian Mbappe Lotini katika transition amekwenda kufanya kazi nzuri sana, mali akiwa ameipoka Federico Valverde. Mambo yamebadilika in a matter of a second. Hakuna wanachoweza kuambulia Las Palmas. Nyavu zinazidi kutikiswa tu. Kylian Mbappe bao lake la pili msimu, bao lake la pili katika mchezo wa hii leo. Makosa wakiwa wamefanya Las Palmas wenyewe. Jasper Cillessen anawauliza ningefanya nini mkwaju kama ule. Kylian Mbappe huyo anakwenda kupongezwa bao lake la 12 kama kawaida yake, anawaambia vamos. Haya, huu hapa mpira ulipigwa, kaenda akafanya interception kwa mara ya pili Federico Valverde. Rodrigo aliseti mali vyema sana. Kylian Mbappe hakutaka mali ipoe, akaiweka katika wavu na imekwama vile vile ko hiyo hapo. Amejaribu we Jasper Cillessen, licha ya kwamba alitanua sana mbavu zake, lakini ameshindwa kufika ulikowekwa mpira, ni mbali na kubaya mno. Kama kawaida, Carlo Ancelotti yupo katika kilele cha furaha yake. Kylian Mbappe sasa mission itakuwa ni kusaka hat-trick baada ya kufanya kazi nzuri, bao lake la 12 hilo. Federico Valverde. Haya, imesetiwa mahali ile kwake Kylian Mbappe, anasaka hat-trick yake. Kylian Mbappe ameiweka kwake Garcia, cheza mpira Rodrigo! Fran Garcia licha ya kujaribu na kujaribu, sasa amefanikiwa kuiset mali, imekaa vyema. Rodrigo akiwatanguliza Real Madrid na kuongeza uongozi waliokuwa nao. Wamejikusanya kikao kidogo, wakiwa wanakaa kwa kusherehekea. Mashabiki maarufu hao hapo wakiwa na nguo zao nyeupe. Aliyefurahi sana ni Fran Garcia. Tazama, Real Madrid walizichanga. Christian ukimkuta mpira ule, Kylian Mbappe akaitweka mpira kwake Fran Garcia. Susa mali ambayo ilifika kwa Rodrigo na mpira umezama katika wavu vyema sana. Vipas akipitisha mpira ambao ulilamba katika nyasi na umekwama vyema katika nyavu. What a pass and what a finish kwa kile ambacho amekifanya Real Madrid. Sasa wako na mtaji wa mabao 4. Las Palmas wao wameendelea kusalia na bao lao moja la dakika ya kwanza. Carlo Ancelotti, Don Carlo amefurahi kweli kweli. Imekuwa nzuri kwake, lakini ni nzuri kwa Rodrigo, na hili linakuwa ni bao lake la 6 msimu huu. Rodrigo akifunga, inakuwa ni bao lake la 6